Njoo hapa tupige story mzee. Naona umewakia sana afu unatembea mwendo fulani wa Kinyamwezi. Mautamu bwana. Kwa sio kufahamu kwa majina hivyo unaitwa nani?
Naitwa Brown D W D D D D la Kibembe Bungwe Boy siku hizi.
Siku hizi wanakuita nani?
Bungwe Boy.
Bwana Bongo Boy, umevalia shingapi kuanzia chini mpaka juu?
Yaani hivi vimenikosti sana leo. Yaani actually hapa imegusa tu dola 400.
Dola 400. Na nimekuona umekuja single, labda mubebe yuko wapi?
Limeniliza.
Nimekuuliza kivipi?
Limeniliza sana.
Funguka kweli, funguka kweli usaidiwe kijana.
Niliachwa jana usiku na saa 6.
Ni nani yule aliyekuacha jana usiku?
Mama mtu sema ndio hivyo tu majina. No.
Changamoto ilikuwa nini? Hauna romantic au hujamwandaa kwenye shughuli ya leo ni?
Shida sio romantic, unajua hawa watoto zetu hawa. Ni hivyo tu, hawana shukurani, you know. Inatokeaga tu.
Kwa hiyo unategemea lini kuingia labda kwenye penzi jipya sasa hivi?
Penzi jipya. Nipe wiki tu tayari.
Mwanamke wapi?
Yeah, sio mtaingia mfamilia, siendi mbali. Familia pale pale.
Kwa hiyo ni kabila gani yani? Au ni shi nani kwa kilugha nyingine?
Mimi ni Mbembe, niko Mbongwe. Yeah.
Ududu sana. Eh bwana, kwa labda kwa siku ya leo kufika hapa kwenye Dafesta, ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri Dafesta? Unadhani last year utakuwa ulihudhuria pia na hii ya leo, japo ni utofauti gani ambao ushaanza kuona kwa ile ya last year na hii ya sasa hivi?
Actually ya nanili ya mwaka huu na mwaka uliopita tofauti ni kwenye ukumbi. Mwaka jana ukumbi ulikuwa mkubwa zaidi na huu. Wa mwaka huu sema ni vile ukumbi uko like, yani ni kama vile vya kanisa kanisa viti nini, unaelewa? But all in all iko sawa.
Bwana, ududu sana. Nikikuhitaji kwa muda mwingine nitakutafuta tuendelee kupiga mastori. Mauta, ongea neno la mwisho kwa ex wako aliyekuacha jana basi.
Ex wangu aliniacha.
Yeah.
Yani lolote tu limkute, yani ule alivyonifanyia Mungu ndo anajua, kile lolote limkute. Lolote limkute kabisa.
Ududu sana.
Yani unaweza nikampa rasi.